Kimsingi siku ya leo tunao wataalamu ambao wamejitoa muda wao, elimu yao kuweza kueleza mambo haya kwa undani zaidi. Ni dhahiri kwamba ukitazama kwa asilimia kubwa tuko kwenye changamoto ya wanajamii kutotambua umuhimu wa kuwekeza katika mawazo, yani idea. Wengi tumekuwa tukiwekeza muda mwingi, pesa nyingi katika vitu ambavyo kimsingi havilengi kugusa jamii moja kwa moja. Therefore, kwa sasa hivi tunalenga kwamba watu wafanye ukombozi wa fikra, wajue ni nini wanatakiwa kufanya, muda gani na wapi na kwa nini, wakiwa wanailenga jamii moja kwa moja. Nikigusia hapo, ninaongelea mfano kwenye upande wa afya ya akili. Kwa mkoa wa Tabora ni kitu ambacho kimsingi bado watu wengi hatujakitilia maanani, au Watanzania wengi hatujakiweka maanani, kwa sababu ni jambo ambalo halipo, kwamba binadamu tulio wengi tunashindwa kwenda kufanya matibabu ya kisaikolojia kwa wanasaikolojia, badala yake tunaenda mahospitalini na vitu vingine. Kwa hiyo kupitia semina hizi zinalenga kutoa elimu kwamba watu watambue tunaposemea afya ya akili tunakuwa tunamaanisha nini. Sio tu kwamba wale watu ambao wana matatizo tu, bali kila mwanadamu anatakiwa ahusike kwa namna moja au nyingine. Elimu hii inawalenga watu wa aina tatu, yaani watoto, vijana na wazee. Nikianza kwa watoto, mfano wanasaikolojia kwa siku ya leo wanaeleza namna gani wazazi washirikiane bega kwa bega na watoto wao katika kuhakikisha yale matendo wanayoyatenda, wanayoyafanya na shughuli zote zinalenga kuwakomboa watoto hao katika maisha ya baadaye. Lakini kwa vijana leo, semina ya leo inahusu namna ya kuwa na nidhamu katika muda na pesa. Kwa hiyo vijana wengi kwa sasa hivi ni dhahiri kwamba tunakuwa tunafanya vitu bila kufuata ratiba. Hatuna ratiba ambazo tumejiandalia sisi kama vijana. Na kwa upande wa wazee ni kwamba saikolojia inawalenga kuwaweka sawa kwamba waweze kuwa wanafanya matibabu ya kisaikolojia kwa wanasaikolojia wanaowazunguka. Kama wamepata tatizo, shida yoyote, wawaeleze wanasaikolojia ili waweze kuwasaidia katika matibabu na katika mawazo jengefu.
Kwenye tukio la leo mimi nilikuwa nawasilisha mada inayozungumzia social psychology. Katika mada hii tunajaribu kueleza ni kwa namna gani sasa hawa vijana wakishamaliza masomo yao wakiwa huko mtaani wanaweza wakaishi na jamii, wanaweza wakaishi na watu wanaowazunguka. Ni kwa jinsi gani wanaweza wakatengeneza mitandao ya mawasiliano ambayo inaweza kuwasaidia kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo pia kupata ajira. Lakini ni kwa namna gani pia wanaweza wakawa msaada kwa jamii inayowazunguka kwa kutoa ushauri, kwa kujitengenezea kama identity. Identity kwa Kiswahili tunasema ni kama muonekano katika jamii ambao muonekano huo mwisho wa siku unaweza ukawasaidia basi kuaminiwa na wale wanajamii ambao wanawazunguka. Katika wasilisho langu nimewasisitiza sana wanafunzi wanaotarajia kumaliza kwamba watengeneze utaratibu wa kuwa na muonekano mzuri, sio muonekano kwenye mavazi tu, lakini muonekano wa watu wanawaoneje kitabia, watu wanawaoneje kiitikadi, watu wanawaoneje kimawazo, ili hatimaye mwisho wa siku ule muonekano wao uweze kuwasaidia kuwapa kama mwongozo wa mwelekeo wa maisha yao wanapokuwa wamemaliza. Kwa sababu waajiri wengi au watu wengi wenye nafasi mbalimbali huwa wanapenda kumpa nafasi mtu ambaye hata ukimwangalia hivi unaweza ukamwamini, mtu ambaye yuko smart kwenye mawazo yake, mtu ambaye yuko smart kwenye nini anakifanya, mtu ambaye yuko smart kwenye mjumuiko wake na mawasiliano ya vijana wenzake ambao anawasiliana. Hatutarajii mwanafunzi utamaliza leo kesho utaenda kupata ajira ya yale mambo uliyoyasomea. Lakini wakati unajiandaa kupata ajira au kujiajiri kwenye mambo uliyoyasomea, kuna haja sana ya kuwa na stadi za maisha, stadi za mawasiliano, stadi za kujua ufanye nini na nani na unaweza kumsaidia nani kwenye jambo gani. Haya masuala ni muhimu sana hasa kwa vijana, kwa sababu kumekuwa na ombwe au kumekuwa na upungufu wa hizi stadi za mawasiliano, Hasa kwa vijana wetu ambao wanakuwa wamemaliza chuo. Kwa hiyo semina za namna hii ni za muhimu sana kwa vijana wanaojiandaa kuingia mtaani kukabiliana na maisha, kwa sababu wasipokuwa nazo basi zinaweza zikawaletea shida hasa kwenye kutafuta hata ajira za kujiajiri au kuajiriwa.
Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza vitu ambavyo vinahusiana ni jinsi gani baada ya kumaliza chuo au bado tuko chuoni tunaweza tukawa na mahusiano mazuri katika jamii, kujichanganya na jamii, pia kuwa na ufahamu
Wewe lipi ambalo leo umelivuna humo ndani?
humu ndani ambalo nimelifahamu, nimejifunza vizuri ni social interaction, kujumuika na jamii, ni jinsi gani ya kujumuika na jamii ili kuweza kufanikiwa. Changamoto ambazo tunakutana nazo ni kwamba unaweza ukawa una kitu unataka kuthubutu, labda kufanya biashara au kufanya kitu chochote ambacho wewe kitakuingizia kipato. Kitu ambacho ni challenge sana, au tunaweza ukasema kitu ambacho kinatukuta ni kwamba unaweza ukawa hauna mtaji au ukawa umethubutu lakini haupati faida yoyote wala mafanikio yoyote, yani hayajionyeshi kwa wakati. Vijana wenzangu wasikate tamaa. Kitu cha kwanza ni kukata tamaa. Kukata tamaa, tunasema kukata tamaa ni dhambi, kwa sababu ukikata tamaa hauwezi kufanikiwa.
Kuna vitu vingi ambavyo umejifunza kwa siku ya leo, ikiwepo na ilikuwa ni social psychology ambayo ilikuwa inahusiana na mambo mbalimbali katika jamii, nikiwa kama mwanafunzi ambapo nikitoka katika masomo yangu au nitakapomaliza masomo yangu nikienda mtaani, je, ni kwa namna gani naweza kuisaidia jamii katika mambo mbalimbali. Kiangalia tumejifunza kuhusiana na mawazo, muonekano, hata kama unapotoka chuoni, je, muonekano wako wewe na jamii yako inayokuzunguka inakuweje, au ni vitu gani ambavyo unavipata utakapokuwa chuoni na kwenda kuifundisha jamii yako. Ambapo kwa siku ya leo kikweli nimejifungua sana akili yangu labda kwenye kitu ambacho kwa sikiwazi kwamba nikitoka hapa ni vitu gani ambavyo nitakwenda kuvifanya katika jamii yangu. Kwa hiyo tumefundishwa hapo the way hata unapokuwa umevaa mavazi yako au muonekano wako katika jamii yako, mawazo yako, ni kitu gani ambacho kwenda kukionyesha katika jamii yako. Kikweli katika siku ya leo nimejifunza sana na nawashauri hata vijana vingine wanapotokea fursa kama ya kuja kujifunza, maana ilikuwa ni kwa chuo cha Mukta, ila waje watu wanafunzi wa vyuo mbalimbali waje tujifunze, na vipo vitu mbalimbali watakapovipata watakapokuwa pamoja.